Mahali umeinama, umetena, umepiga magoti na kusujudu, kashangaa umeweka msingi unatoka tik alama. Lazima una alama, hata kama haionekani ipo. Unamsikia vizuri? Ipo. Ndio inafanya ile power, ndio inafanya ule utajiri. Kwa hiyo kuna mahali unaelekeza moyo wako, unaelekeza akili zako, unapiga magoti, sujudu. Kuna mahali umeelekeza ufahamu wako, umeelekeza akili zako, umeelekeza moyo wako, una some power in order kupata ulimwengu wote na fahari yake yote. Hiyo tu, yani fahari, yani nakwambia sisi unataka fahari, maisha, utajiri na nini, wewe hiyo ingehitaji nguvu ya aina fulani, upige magoti. Yesu alijibu nini? Imeandikwa, msujudie. Si ibada hiyo? Si ibada hiyo? Hii ni ibada. Yu ndivyo, hii ni ibada. Kwa staili hiyo umeingia mpango mwingine. Hii ni ibada, in order to get wealth, in order to get riches. Hii ni ibada, imeandikwa kwa msujudie Bwana Mungu wako peke yake. Inquire power, this power, this kind of power for riches only to God. Inquire this from God. Tafuta hiyo kutoka kwa Mungu. Elekeza akili yako kwa Mungu. So there is no riches without power backing. Hakuna utajiri ambao hauna nguvu nyuma yake. Anasikia vizuri lakini?